Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, pigo zito ndani ya WCB limejitokeza, pigo ambalo limeyaleta majonzi kwa sukari pekee ya WCB, Tanasha Donna, sukari ya The Big Boss Diamond Platnumz, ambaye ameumizwa na kifo cha rais wa zamani wa nchini mwake, yani nchini Kenya. Namzungumzia baba yetu lakini pia mzee wetu Arap Moi ambaye ameiaga dunia hivi karibuni. Tanasha Donna ameweza kukumbuka namna ambavyo msiba umemuumiza, ikambidi aweze kukumbuka namna ambavyo alishawahi kujumuika kwenye ofisi za kiserikali nchini Kenya, lakini pia akaweza kukumbuka namna ambavyo aliwahi kufanya mambo makubwa nchini Kenya kama sehemu ya wananchi wa Kenya ambao wanaithamini Kenya. Tanasha Donna ametumia ukurasa wake mama zaidi wa Instagram kuweza kushare na sisi picha kama ambavyo mnaweza mkawa mnaiona kwenye hii video, na hakuishia hapo tu, alisindikiza kwa kutumia caption pia maneno ambayo alikuwa ameiandika hivi: As I went to pay my respects to the late President Moi and his beautiful family, may his soul RIP, rest in peace, and our prayers go out to his family during this difficult time. Wakati nikiwa nimeenda kutoa salamu zangu za mwisho kwa marehemu rais wetu Moi pamoja na familia yake pia, namwombea Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu wetu baba yetu rais wetu pia Moi. Vile vile naomba niyaombee na niyapeleke maombi yangu kwa familia yake nyakati hizi na siku hii ngumu kwao. Mwenyezi Mungu akaitie familia hii nguvu ambayo itageuka na kuwa faraja kwenye maisha yao. Mimi ni Tage has_billion, nilikuwa nausogezea ujumbe ambao Tanasha Donna ameusogeza kwa Wakenya, lakini pia wana WCB wote na familia nzima ya marehemu rais wa zamani wa nchini Kenya. Mwenyezi Mungu pia ndiye aliyetoa, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.